Haya mambo ya producer
Yes.
Lakini sasa
bora, producer mkali, producer namba moja, unajua hii topic ni pana sana na bado inaendelea kutengeneza mjadala kuwa mkubwa na hisia pia.
Sana.
Unajua hapa naona pia wengine wanatoka kwenye hoja zinakuwa hisia ndo zinaongea sana.
Sahihi. Yaani kweli kabisa.
Yeah man, ehe.
kwa sababu hapa mimi narudi katika ile message ambayo yeye mwenyewe alipost Zesty kwenye Instagram yake, ambayo of course ilikuwa ni chats between yeye na S2kizzy, and what I see ni S2kizzy hakutaka kabisa kuzungumziwa na Zesty, lakini namna ambavyo alijibiwa, I don't know, kama nafikiri hii ndo tunakuja kwenye upande wa hisia, eh? Yani kuna hisia ambazo zinatawala zaidi kuliko uhalisia.
Yeah, hisia zinatawala sana. Yeah.
But I want to say one thing. Sijui kama nyie mtakubaliana na mimi au vipi, ila mimi I believe in muda wa kila mtu.
Kabisa,
I
Kabisa, kabisa, sahihi
kabisa.
believe in that.
kabisa.
Kabisa,
I believe kila mmoja wetu ana
Kabisa.
Ana time
Kabisa.
timing
yake.
Ana time yake.
yake.
Yeah, for sure.
Na pale ambapo unaona ni timing ya mtu, you need to be more smart kuheshimu nafasi ile na
Ikishapita basi tena.
Yes.
kutambua muda ule ni wa fulani.
Yes, kabisa.
Wengi wanakuwaga wana join na wenzao ili tuende na upepo wote.
Ehe, na exactly, lakini pia you never know. You never know inaweza ikakupeleka wapi.
But hata kama una yes.
Yani wewe ikiwa muda wako, I just have to be smart and know jinsi gani ya kufanya kazi na wewe au kuwa inspired labda na moves zako na kuweza kufanya jambo kubwa zaidi au kushirikiana pamoja, lakini isiwe ndo wakati wa mimi kukuona wewe mapungufu yako, kwa sababu it's clearly na hakuna mtu ambaye ni perfect na kila mtu ana mapungufu yake, si ndio?
Yeah. For sure. Yes. Ndio. Au haustahili. Yes. Yes.
Kila mtu ana downfall zake.
For sure.
Haimaanishi kwamba hakuna mtu ambaye whatever hana mapungufu na nini, ila we should, lazima tuwe makini sana katika nini ambacho tunazungumza na kwa wakati gani, unaelewa, ambayo inaweza ikaleta athari kubwa sana usipochunga mdomo wako,
Yeah. Yes. Yeah. Uko sahihi kabisa.
Very true.
ikaleta athari kubwa sana zaidi katika huu muziki au katika career yako person.
Kitu kimoja tu kikaribu kila kitu.
Kabisa kabisa, yeah, for sure.
All right?
Yeah. Unyama ni mwingi, lakini mi nafikiri hii hapa hii Zombie achukuliwe tu positive, kwa sababu mi nafikiri tu sometimes na producer au na watu wengine pia wanashindwa pia kukumbuka, kwa sababu kila producer ambaye aliwahi kupita na ambaye yupo, kuna kila producer ambaye kuna muda ulikuwa muda wa producer fulani. Hata Zest kuna muda kila ulikuwa ukipita unasikia Zest on this beat, ladies and gentlemen, kila muda kuna muda ulikuwa wa Shady Clever, kuna muda ulikuwa sio kila producer, kuna muda mimi
Yeah. Just on the beat.
To Thomas.
najua kulikuwa Tuli Thomas, Lama, Fresh Club, sio nani, kila mtu alipita muda wake.
Exactly.
Mariam Panja Latino, kila mtu.
Kabisa.
So just gotta chill, man.
Exactly. Anyways,